Sasa tuelekee mkoani Morogoro ambako polisi mkoani humo imefanikiwa kuwakamata watu 6 na wengine 50 wakiendelea kusakwa kwa tuhuma za kukutwa na sare za jeshi, majambia na silaha za moto katika msitu wa Njeule wilayani Mvomero. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumekuja mara baada ya jeshi hilo kupata taarifa za kiintelijensia juu ya kikundi cha vijana waliokuwa wakijinadi kuwa ni magaidi, ambapo katika mapambano ya kuwakabili vijana hao askari mmoja wa jeshi hilo amejeruhiwa kiganja cha mkono kwa kukatwa na jambia. Mwanahabari wetu Kasilda Mgeni Mulimila anafafanua zaidi.
Kulingana na taarifa za intelijensia, walikuwa wanataka wafike Morogoro kwa nia ya kutenda uhalifu.
Hili ni tukio la tatu la kigaidi kutokea mkoani Morogoro, ambapo tukio la kwanza ni la vijana 9 kukamatwa mara baada ya kukutwa na milipuko ya aina mbalimbali, sare za jeshi na vitu mbalimbali vya kihalifu. Tukio la pili lilikuwa ni la watu 6 kujeruhiwa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu huko wilayani Kilombero. Na tukio la tatu ni hili la polisi mkoani hapa kukamata kikundi cha vijana kinachonadi matukio ya kigaidi huku kikikutwa na silaha mbalimbali za kihalifu huko wilayani Mvomero.
Ilipata taarifa kwamba kuna vijana ambao wenyewe wanajinaki kuwa ni magaidi, idadi isiyopungua watu 50 wakitokea maeneo ya Kilindi mkoa wa Tanga na kuingia sehemu za Kibindu. Kibindu ni wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, lakini lengo lao kulingana na taarifa za intelijensia walikuwa wanataka wafike Morogoro kwa nia ya kutenda uhalifu.
Aidha, kaimu kamanda Marambo anaeleza sababu za kutotaja majina ya watuhumiwa waliokamatwa na mahali wanakotokea.
Baadaye upelelezi kwa kuwa unaendelea, hatuwezi kutaja majina wala hatuwezi kusema kwamba watu wanatokea eneo gani au walikuwa wana address gani, lakini upelelezi utakapokamilika taarifa kamili tutatoa.
Jeshi la polisi mkoani hapa limewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi hilo ili kuweza kupambana na matukio yanayotishia amani hapa nchini. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.